Mimi kwa jina naitwa Mrs. Joyce Yona Makala, ni mkazi wa Tanga, ni mwalimu pia wa Mkwakwani Sekondari. Kwa kweli nimetembelea maonyesho haya VETA, niko banda la VETA, wana vitu vingi vizuri sana, hasa kwa vijana ambao wanahangaika ajira. Ni mahali sahihi ambako wanaweza wakaja wakajifunza, alafu wakajiajiri wenyewe badala ya kukaa na kusubiri kuajiriwa. Mimi nawashauri vijana wengi tutoke kwenye mawazo ya kuajiriwa, tuingie kwenye mawazo ya kujiajiri wenyewe, kubuni vitu mbalimbali vizuri ambavyo tunaweza tukaviuza hapa nchini, lakini pia tukaviuza nje ya nchi. Tukiwa na vitu vizuri kama hivi, unaweza kuona hapa, huu ubunifu ni mzuri sana, unapendeza. Kwa hiyo tukifanya ubunifu wa namna hii, kwa kweli unavutia soko. Hata watu wa nje ambao hawana vitu kama hivi, kwao ni kivutio kikubwa na kizuri sana. Kwa hiyo nawashauri vijana tuingie kwenye ujasiriamali kama hivi. Naona yuko dada hapa ana vitu vizuri sana. Yaani ukibeba hivi unaonekana mwanamke umependeza. Kwa kweli ni vitu vingi vizuri, nimefurahi sana. Kwa kweli nimeona vitu vingi. Nilianzia kule mwanzoni kabisa kwenye mambo ya umeme. Kuna vijana wanaopenda hasa wale wa sayansi wanapenda sana. Kwa hiyo vitu kama vile wanaweza wakafanya wakajiajiri. Nimeangalia pia kuna majiko, kuna jiko moja pale linatumia oili chafu. Kwa kweli binafsi mimi limenifurahisha. Kwa hiyo kwa vijana wanaweza kufanya ubunifu wa aina hiyo. Kuna wale wasichana pia wanaweza wakafanya ubunifu huu, na si wasichana tu, hata wavulana wanafanya hii kazi ya ushonaji, kubuni vitu mbalimbali. Unaweza kuona kama hapa kuna viatu hivi hapa. Kwa kweli ni kiatu kimetengenezwa kizuri sana. Vinaweza wakabuni vitu kama hivi. Kuna mwavuli. Kwa kweli sio tu tutegemee vitu kutoka Ulaya watuletee, hapana, tufike mahali tujikomboe kifikra, kimawazo, kielimu, tuweze kutengeneza vitu vyetu wenyewe ambavyo vitafaa kwa matumizi yetu na sisi tuweze kupeleka nje ya nchi. Asanteni sana, nitahamasisha vijana wangu kuja waje kuwatembelea na kuona bidhaa mbalimbali na ubunifu mbalimbali hapa VETA. Asanteni sana.